Ebana, Yo Te Quiero Tanto, hiki Kiitaliano naona kinazidi kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Of course kinazidi kuzungumziwa sana na kumake headline, na hapa kumetengeneza kama kaugomvi fulani hivi ama utofauti fulani hivi kati ya team Tanasha na team Zuchu ama team WCB, kwa sababu unapomzungumzia Zuchu tayari yuko kwenye management ama yupo kwenye lebo ama yupo kwenye timu ambayo kuna muunganiko wa wasanii wengi humo ndani. Kwa hiyo huwezi ukamsema Zuchu kama Zuchu afu limguse Zuchu peke yake, hapana. Ina maana limegusa timu nzima inayounda WCB ambayo yuko Zuchu. Ni tofauti na kwa Tanasha. Tanasha unaweza kumsema, lakini wakaumia zaidi wale mashabiki zake, kwa sababu ni kwamba bado yuko yeye kama yeye, hana ile lebo kusema humo ndani wapo wengi sana, au hana ule utimu kwamba yuko na waimbaji wenzio humo ndani kama WCB ilivyo, kama Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, unaona. Sasa huu ni ugomvi ambao ulioko na kuna vitu ambavyo aliviposti Tanasha Donna, akaja akaposti vile vile Jamal Gaddafi ambaye ni meneja wake kwa upande wa Tanasha Donna Community Service, aliposti kitu kilichoashiria kwamba kuna maneno fulani ya wimbo ambao upo kwenye EP ya Donatella ya Tanasha Donna, wimbo wa Ride ambao ameufanya yeye Tanasha Donna na Khaligraph, ila bado haujatolewa rasmi of course, na bado haujarekodiwa kwa upande wa video, bado shooting yake, ila audio ndo kidogo ilivuja. Sasa ilivyovuja maneno ambayo yalisikika kwenye ule wimbo wa Ride ambao ameimba Tanasha Donna pamoja na yeye Tanasha Donna pamoja na Khaligraph, ni hayo maneno ya Yo Te Quiero Tanto for your love asante, na ndiyo yalisikika kwenye wimbo wa Cheche ambao amewimba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kesi ndipo ilipoanzia hapo. Hope nilikupatia habari full story kuhusiana na hayo mambo. Sasa bana, team WCB na wao pia wameonesha kuchefukwa ni design gani kwamba inakuwaje mtu anakuambia umekopi vitu vyake, kwani yeye ni chake peke yake, unaona. Mbaya zaidi na maneno mengine aliyoongeza jana Jamal Gaddafi kupitia interview ya phone aliyoifanya na Dizzim Online. Of course mengi sana aliyozungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kutomsupport ama kuonyesha kuweka force nyingi sana kwa Zuchu mbali na mzazi mwenzake ambaye ni Tanasha. Of course mengi sana kayasema. Watu mpaka wanasema we Jamal inakuwaje unamtetea Tanasha kiasi hiko? Who are you by the way, unaona? Kwa hiyo mashabiki wake Diamond Platnumz wanaona sasa kama huyu Tanasha anazidi kutupanda kichwani. Of course mengi sana nimekuandalia kuhusiana na hii issue, malalamiko ya watu wana WCB, lakini pia hata kwa upande wa Tanasha pia yote nitakujuza, na vile vile maneno aliyosema Jamal kuhusiana na Tanasha na kuhusiana na Diamond Platnumz kuhusu mziki wa Tanasha. Yote nitakujuza hapa hapa. Cha kufanya wewe, endelea kubaki nami, endelea kukaa nami mwanzo mwisho, endelea kutega sikio lako kwa makini na make sure simu yako ina bando la kutosha, lakini pia na charge iko full. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare pia. Well, hili jambo ninalozungumzia ni miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa sana pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni endelevu. Japo mwenyewe Gaddafi ama Jamal amezungumza, amesema kwamba yeye aliamua tu kusema hivyo, so kwamba amelimaanisha, kwa sababu ni kitu cha kawaida tu, na ndio maana hajaona hata haja ya kwenda kwenye management ya Zuchu na kulalamika, kwa sababu tumeona ile ni kwamba ikitokea kitu chako kimekopiwa basi lazima uface management husika na uweke kama yani iwe kama ni kesi fulani hivi kwamba imekuwaje mmefanya kitu changu, imekuwaje mmekopi maudhui yangu, imekuwaje mmekopi miondoko yangu, unaona. Kwa hiyo inakuwa kama ni big issue, lakini kwake Jamal anasema yeye aliandika tu, ila sio kwamba amemind kihivyo, kwa sababu ni jambo la kawaida tu na vitu vingine kama hivyo. Ila watu sasa ndo hivyo, unajua pale unaweza ukasema neno kidogo tu ikaonekana ni jambo dogo, kumbe ni kubwa. Ina maana kama lingeonekana dogo basi Jamal ungekausha tu wala usingezungumzia hivyo, na Tanasha vile vile ungekausha tu wala usingezungumzia hivyo, unaona. Kwa hiyo watu wanaona kama Tanasha amemtuma Jamal Gaddafi hivi kuzungumzia vitu hivyo, lakini kwa upande mwingine watu wanasema ni kiki au ni vile tu Tanasha Donna anaona kama ni wivu fulani hivi ambao upo kati yake na Zuchu na mziki mzima wa Diamond Platnumz, kwa sababu anaona kama ni yeye hivi angekuwa kule kwa Diamond sasa hivi angefikia wapi. Na kama unavyoona hawa ni wazazi yani Diamond pamoja na Tanasha ni mtu na baby mama wake, unaona. Kwa namna moja ama nyingine bado wana vile viashiria vya mapenzi kati yao. Sasa Diamond anavyoonyesha nguvu kubwa sana Kwa Zuchu alafu na kumwacha baby mama wake huku na akijua kabisa kwamba na yeye yupo kwenye mziki. Unaona kabisa kwamba Tanasha atakuwa na hard time, unaona. Sasa iko hivi, kupitia Jamal Gaddafi, ngoja kwanza nikujuze kuhusiana na Jamal alivyofanya interview ama mahojiano na Dizim na chombo fulani cha habari. Alizungumza, aliulizwa maswali mengi kuhusiana na yeye ukaribu wake na Tanasha na mambo mengine kama hayo, lakini Gaddafi maneno ambayo alisikika kuzungumza ni kwamba Diamond anatumia force kubwa sana ama anatumia force nyingi sana kwa Zuchu ili kumfunika tu mzazi mwenzake, na hiyo ni kama ni makusudi kabisa anafanya, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa nina mzazi mwenzangu ambaye anafanya mziki, angetakiwa vile vile aonyeshe support yake kwa mzazi mwenzake. Unaona, hata kama waliona, hata kama ndio hivyo watu wanasema hawakuondoka vizuri ama hawakuachana vizuri, lakini si sababu. Mbona kwa Tanasha Donna, I mean, mbona kwa Hamisa Mobetto anaonyesha support? Mbona sasa hivi kwa Zari the Boss anaonyesha support? Iweje kwa huyu baby mama yake wa mwisho ambaye kamzalia mtoto wa mwisho wa kiume huyu Nasibu ambao amezaliwa tena ni Baraka, amezaliwa siku moja, I mean tarehe moja na mwezi mmoja na yeye baba mtu. Kwa nini asionyeshe support katika mziki wake? Well, na hivyo inahisika kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawakuachana kibifu kihivyo, na waliachana kipindi ambacho bado wanapendana. Unajua kuna tofauti sana katika yani sababu zinazofanya watu wa break up. Kuna wengine yani inatokea tu sababu afu wanaachana ni limradi tu, yani hakuna namna, inabidi tuachane, lakini sio kwamba mapenzi yamepungua ama sio kwamba amefumaniana ama sio kwamba amefanya nini. Yani kuna zile sababu tu ndogo ndogo, naona kabisa hapa hatuwezi kuendelea, kwa sababu end of the day ni kila mtu yuko, unajua kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano ambayo yana malengo mbele yake, unatakiwa kila mmoja mna nia mamoja. Yani sio kila huyu mmoja anakuwa na plani zake ama na mitazamo yake, huyu mwingine anakuwa na mitazamo yake ama plani zake ama malengo yake, namna ya kufikia. Yani inakuwa ni vitu ambavyo mnakuwa hamjengi kwa pamoja, inakuwa kidogo inasumbua. Sasa Tanasha Donna kwenye mziki wake ni passion yake ambayo alikuwa na maono ya mbali sana, kufika mbali sana. Ukiangalia kwa Diamond Platnumz, sawa alikuwa anapenda career ya Tanasha, lakini hakutaka imchukue kivyo au atumie muda mwingi sana kwenye mziki kama anavyotaka Tanasha. Badala yake alitamani awe mama wa nyumbani, na sio mama wa nyumbani kama tunavyojua. Yani ni kwamba hata kama akimuoa basi ina maana kwenye kuna kasi fulani vya kimziki inapotea, kwa sababu yeye baba ni mwanamuziki, alafu atumie tena nguvu tena kumsupport mke wake, familia huko nyumbani, watoto watafanya nini? Ikitakiwa vile kama unavyojua show hizo watu wanaenda hata nchi za nje huko, wasanii wengi, Tanasha naye ina maana anatoka anaacha familia anaenda huko. Ni kitu ambacho ndio hicho familia ilishindwa ya Diamond pale. Unaona hapa Tanasha huyu atatushindwa, hata kama Diamond akimuoa Tanasha na afu yupo kwenye mambo ya muziki, wote hapo kwenye mziki inakuwaje? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo bado tunaona kabisa kwamba Diamond na Tanasha waliachana, yani ni basi tu, hakukuwa na namna, ila mapenzi bado yapo. Na ndio maana kitendo cha Diamond Platnumz kumsupport zaidi Zuchu na kumwacha baby mama wake inaonekana kama ni njia fulani via kumfunika Tanasha asiendelee yani kuika ama asiendelee vile kupamba moto ama asiendelee kusikika na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unajua kabisa kama kitu kikichochewa ama kitu kikipromotiwa na Diamond kinafika sehemu kubwa sana. Na light kama Diamond angeendelea kumsupport Tanasha kwenye muziki wake, sasa hivi Tanasha tungeendelea kumuona mbali sana na pakubwa mno kama tunavyomuona Zuchu. Lakini unaona Diamond anavyotumia nguvu nyingi sana kwa Zuchu, iko ndo kitu ambacho Tanasha inaelekea hakipendi. Na kwa hali ya ubinadamu wa kawaida tu unaweza ukawa kama kuna wivu fulani, na wewe mwenyewe unaona kwenye ule wimbo wa Cheche ama kwenye video ya Cheche Zuchu namna gani alivyojiachia mule, na ndio maana hii timu ama hii management ya huyu Tanasha inamlalamikia sana Diamond kwa kuonyesha support kubwa sana kwa huyo Zuchu kuliko mzazi mwenzake. Well, sasa kupitia hayo na kupitia malalamiko ya Jamal kuhusiana, lakini pia na hata Tanasha, japokuwa Tanasha aliabinya kidogo, hakutaka kuzungumza lote lile, yani kwamba watu wahisi kwamba yeye ndio amezungumzia kitu hiko, hapana, ila Jamal ndo amekuja kukandia kabisa pale pap, akaeleweka Jamal zaidi kuliko nani, kuliko Tanasha. Lakini hata Tanasha pia alizungumza kitu kama hiki kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekopiwa. Sasa kupitia hilo team WCB ama team Mondi ama team Zuchu hawakupenda hilo. Sasa kuna comment hapa zinasema kwenye katika asilimia kubwa sana za nyimbo ya za hii video ya Zuchu, ya Cheche ambao amefanya Diamond pamoja na Zuchu, anapoiposti katika peji yake Diamond, unaona asilimia kubwa ya comment ni hawa mashabiki wanazungumzia ni namna gani wamekerekwa na kitendo ambacho kimefanyika cha kuambiwa kwamba wamekopi ati mistari kutoka kwa Tanasha. Sasa kuna huyu mwingine akasema, bosi yule mama watoto wa Kenya vipi, tumshambulie au tumwache? Lakini hapa kuna mwingine anasema Lakini kuna wenzake hapa akamjibu, kafanyaje jamani mkamshambulia? Kuna wengine wakaweka vimoji vya kucheka, ni kwa huyu aliyeuliza kwamba bosi yule mama watoto wa Kenya vipi, tumshambulie au tumwache? Kwa hiyo watu hao huku wanakuwa na hasira kali kwamba ni kwa nini anatuaibisha kiasi hiko. Hiyo yote Kero Tante kaanza kuimba yeye peke yake ama ni vipi? Japokuwa ni kionjo fulani vya ambacho Tanasha Donna kila kwenye wimbo wake unaona anaweka Kiitaliano ama Kispanish. Yani ni kama kistaili yake. Unajua kila mmoja na upekee wake katika mziki wake. Zuchu ukimsikiliza unaona kabisa, unajua kabisa huyu ni Zuchu. Ukimsikiliza Vanessa Mdee unaona kabisa huyu ni Vanessa Mdee. Ukimsikiliza nani, Mimi Mars, ukimsikiliza Yemi Alade, ukimsikiliza yani wasanii wengi wengi, Gigy Money, unaona kabisa kwamba kila mtu kina kitu ambacho kinamfanya huyu aitwe Zuchu, huyu aitwe Tanasha, huyu aitwe nani. Kwa hiyo hivi vitu vionjoonjo fulani hivi ndo Tanasha mara nyingi sana huwa anavitumia katika mziki wake, na ndio maana vinaposikika sehemu nyingine watu wanaona kama amekopi, japokuwa ni maneno ambayo well yanatumika sana, kwa sababu end of the day tunafahamu kabisa kwamba hizi ni lugha za watu. Kiitaliano hata kama asipotumia Tanasha, hata kama asipotumia Zuchu, bado vitaendelea kutumika kwa sababu ni lugha kama lugha nyingine. Sasa kama wewe kwa mfano leo hii umeimba Kiswahili kwenye nyimbo zako, alafu ukasikia huko Ujerumani ama wapi wameimba Kiswahili, utasema kwamba wameimba kile kitu ambacho nimekisema mimi kwenye nani, wakati ni lugha ambayo mtu yeyote anastahili kuiongea, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi sana hawajamuelewa Gaddafi wala hii team Tanasha kulalamika kwamba ni kwa nini Zuchu ameiba iko kitu au amekiimba iko kitu, wakati ni kitu ambacho kusema kweli labda ingekuwa ameiba, yani amefanya style ama kakopi kila kitu ambacho kimeonekana, hata miondoko ya nyimbo, rhythm na vitu vingine kama hivyo ningekuwa vinafanana, hapo tungesema kweli kabisa amecopy and paste kila kitu. Lakini hayo maneno mawili of course watu wengi sana wanaona hapana, huyu jamaa kazingua sana. Anyway, kuna huyu mwingine anasema kwamba anko, majirani wanatuponda sana kuwa unakopi sana, tunajitahidi kukutetea sana, huoni kama unatupa wakati mgumu wajomba zako? Hebu press ya kesho jaribu kuliongelea hili tupate kupumzika wapwa. Ehe, yani ni kwamba anamwambia huyu Diamond Platnumz, majirani wanatuponda sana kuwa unakopi. Yani ni kwamba watu wa majirani wa Kenya na nchi zingine wanaponda sana. Ni kweli Diamond Platnumz ama WCB mara nyingi sana huwa anakumbwa na kesi kwamba wanakopi vitu, baadhi ya vitu kutoka sehemu mbalimbali. Sasa ndio hapa ushabiki akamwambia anko, majirani wanatuponda sana kwamba unafanya nini, unakopi sana. Sasa tunajitahidi kutetea, wewe huoni kama tunapata wakati mgumu? Akasema kwamba kwa sababu leo kuna press ambayo ananilia Mbosso anaifanya pale Hyatt Regency kwenye mida saa 6 na sasa hivi itakuwa inaendelea pale. Kwa hiyo ndio akasema basi kwenye hiyo press ya kesho jaribuni, ambayo ndio leo sasa, jaribuni kudadavua kidogo ili tupate kupumzika, unaona. Lakini huyu mwingine akamwambia in short, wasanii ni wengi Afrika, Tanzania na Kenya pia, so acheni kumfuatilia kama hana jipya. He. Kuna huyu mwingine akaandika hivi, kabla ya Beyonce kuna mwingine pia alicheza hivyo na mavazi hayo hayo, so sijui nani aliyokopi au kakopi hapa. Sasa sijui anamzungumzia Zuchu ama ni Tanasha. Huyu mwingine akasema akae hivyo hivyo kimya, akijibu tu basi kawapa kiki ya pili, na wao ndo wanachokitaka hicho. So akae hivyo hivyo tu kimya. Unajua kukaa kimya ndo jibu la mjinga. Kwa hiyo huyu aliyemshauri kwamba Diamond ama Team WCB aende kazungumzie hilo swala la Zuchu kukopi nyimbo ya Tanasha, huyu akashauri akasema basi akae hivyo hivyo kimya, kwa sababu akijibu atakuwa anawapa kiki na wao wanachokitaka ni kuendelea kuzungumziwa. Anyway, kuna huyu mmoja anasema, kuna comment nyingine hapa anasema, bwana we, sisi tunajivunia kuwa na huyu jamaa, na huyo Mkenya mwambie atuwekee mmoja anayefanana tu na Mijapawa tu, maana hata hapo kwa Zuchu yuko mbali sana. Huyu mwingine akasema hadi kuimba jamani, Zuchu sauti yake kapeleka wapi? Kwani hadi anaimba sauti kaya Tanasha. Jamani. Anyway, mambo ndo yako hivyo. Wewe unasema waambie wataje msanii duniani alifanya kazi ambayo haijawahi kufanyika. Sasa mwingine anasema hawajielewi tu hawa, nimeona napoteza muda tu kubishana nao, bora nikae kimya. Kwa hiyo ndo hivyo. Mambo ndivyo yalivyo, yani kila mmoja ana comment lake, unaona. Huyu mwingine akasema kwamba anasema katika ulimwengu huu hakuna video au mane mpya utakayoiweka kwenye nyimbo ambayo hajawahi kutamkwa, au maneno mapya ambayo utakayoweza kuyaweka kwenye nyimbo ambayo hajawahi kutamkwa au kufanywa na mtu. Muhimu kwetu ni mabadiliko ya rangi na rhythm tu, kwamba kila anachomaanisha ni kwamba hakuna jipya duniani.
Well, kila kitu ambacho tunakifanya tayari kilishafanyika. Ni muhimu ni mabadiliko tu ili kitu chako kionekane kuwa kipya. Yani kuna vitu ambavyo natakiwa uvifanye ili kuwe na upya zaidi kuliko hivi ambavyo vinafanyika. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini pia kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.